Yeah, I want to say something here kwa army ya Kenya. Jeshi yetu wa Kenya si kwa baya, ni jeshi ambao ni corrupt, very corrupt. Jeshi ya Kenya ni ufisadi sana. Jeshi ya Kenya ni wafisadi sana. Unajua kwa nini nasema ni ufisadi sana? Natoa mfano yake na jeshi ya Gabon. Gabon juzi ilifanyika election, ikasemekana Ali Bongo ameshinda kura, ameshinda ule mwingine. Jeshi wakasikia hivyo wakanyamaza, siku 3 ikapita, kwa sababu wa majeshi pia wanakuanga kwa survey ya hizo election, wanajua kwa sababu wako na intano yao ambao wanachunguza hizo. Mkubwa wa jeshi ambayo ni cousin wa Ali Bongo wakampendua, wakamzuia kwa ofisi. Akakuja kesho yake akatoa press conference, akamwambia watu habari, tunaenda kufungua server tujue ni nani alishinda hii election ilifanyika. Akafanya hivyo, habari liko kwa any source of media, habari iko kwa social media zote, iko habari. Wakafungua server, wakahesabu kura, ikapatikana Ali Bongo ako na kura, percentage ya kura yake ni 18%. Ule alikuwa anasemekana ameshindwa ako na percentage ya 77%. Hebu niambie, this is Africa. Hivyo ndio election za Afrika zinafanyika, na majeshi ya Afrika wanajua nani ameshinda kura, nani ameiba kura, nani amepata kura. Haya majeshi ya Afrika wanajua akina nani waizi kwa serikali, akina nani ni wakora kwa serikali. Haya majeshi wanajua. Tena hapa Kenya majeshi ndio wanafanya ukora nyingi sana. Ukora ya sukari wako, ukora ya kuuza masilaha wako, ukora ya kuuza bangi wako, kwa sababu wanafanya kazi na hao maminista wanafanya kazi na serikali, na serikali bado wanaandika kazi. Hii mambo ya kuandika jeshi kazi, wakwe NM sio wakwe nini, wana wengine wanachaguliwa wanakuwa magavana wa Nairobi, wanasimamia gavana Nairobi. Hii ndio inaleta corruption, inaitanga confidence of what interest, yeah, inaleta confidence of interest, kwa sababu wewe ni jeshi unafaa uhudumie wananchi, na wewe ni jeshi umeingia kwa biashara, utabalance aje kijeshi kwa haki ya wananchi na kuingia biashara? Lazima uingie kwa legal, lazima uingie vitu ya haramu, lazima uingie vitu ya magendo. Kama example polisi wa Kenya, polisi wa Kenya kama traffic police, hao ndio watu nafaa aweke sheria kwa barabara, na hao ndio wako na magari kwa barabara, wako na magari mzee kwa barabara ambao hawafuati sheria, ama traffic police. So hii inaitanga confidence of interest, kwa sababu kitu ambao unafaa uchunge, wewe pia umeweka biashara zako hapo. So, kama jeshi ya Kenya si watu wa corrupt, kama jeshi ya Kenya si watu fisadi, kama jeshi wa Kenya si watu binafsi, hii mambo ya kusema tufunge server ingekuwa imeisha. Hii shida tunakuwa ni election after election, watu nakufa, ingekuwa imeisha. Jeshi wamekaa tu kwa kiti, wana watch tu watu wakiuliwa, na wana watch tu watu wakidhulumiwa, na wanajua ni nani ameshinda na nani hajashinda. Kwa sababu gani? Wako na interest kwa ile serikali, wamewapromise kitu fulani, wamepromise wakubwa yao kitu fulani, so wakubwa wananyamaza na wadogo pia wananyamaza. So nakwambia jeshi ya Kenya hawezi fanya kitu ambao wakatumia akili. Jeshi ya Kenya ni watu wa kutumiwa na polisi, ni watu wa kutumiwa na watu wa siasa, ni watu wa kutumiwa na watu wa nchi za nje. Angalia kama Gabon wamefanya kitu mzuri sana. Ule jamaa ameshinda, ndio sasa atakuwa president, yeye ataswear in. Hapa Kenya tunauliwa tukisema Server ifunguliwe. Hapa Kenya tunauliwa tukisema unga ipunguzwe bei. Hapa Kenya tunauliwa tukifanya maandamano. Jeshi wamekaa tu wana watch tu. Jeshi wamekaa tu wanaangalia tu. Jeshi wamekaa tu wanangoja pesa zao. Ndio nakwambia these people ni coward, jeshi ya Kenya.